Mtazamaji, kidogo tuangazie taarifa ambayo kidogo ya kuhuzunisha kutoka Eldoret ambapo familia kadhaa katika mtaa wa Langas viungani mwa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu zinakadiria hasara kufuatia kisa cha moto ulioteketeza nyumba zao. Moto huo unaodaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme uliharibu nyumba 8 za mbao na kuacha zaidi ya watu 30 bila makazi. Baadhi ya familia zilizoathiriwa zilizozungumza na vyombo vya habari walisema moto huo ulianza wakiwa kazini, hivyo hawakuweza kuokoa chochote kutoka kwa nyumba hizo. Wazima moto wa Uasin Gishu walifanikiwa kuudhibiti moto huo na kuuzuia kuenea katika nyumba zingine za mbao zilizoko karibu.
Kiini cha moto imesemekana ni stima. Ni stima imesababisha hiyo moto, lakini tumeweza kuidhibiti juu tumeona moto imekuwa kubwa, tumeweza kukata hiyo mambo yote ya stima, ndio moto ikakuwa kidogo, lakini hata tukijaribu yote imekuwa imeenda to an extent that haiwezi zimika.
If you look at the rubbles, you can see people are looking if they can secure even a document that is still remaining. Everything, original documents are into ruins. Nobody can secure a job here because there is nothing you can save. Fire has eaten everything. And I want to thank the county government for coming to rescue. Though they came, this time they really tried to come, but moto na upepo ilikuwa uncontrollable. We could only save some few houses hapa yenye tulimwaga maji, but it was beyond our help, but wakadhibiti moto. Now what is left, I had to cut hata hiyo laini tumekata ya stima, it was going that far.
Mtoto yangu amebaki bila vitabu, anasoma Wareng, amebaki bila nguo, hana uniform, juu anakuwa na uniform tatu sasa yote imeungua, amebaki na yenye ako naye. Niko na wajukuu nilikuwa nao, hawana hata nguo sasa, yenye wako tu nayo uniform peke yake.
Mimi nilikuwa job, nikaitiwa nyumba inaungua. Sasa tunaomba serikali na watu wenye wanaweza tusaidia watusaidie. Hakuna chenye imebaki, hatuna mahali pa kulala. Mtoto ako tu hivyo na uniform kwa mwili.
Tungeomba kila mmoja wa yote, wahisani wote watushike mkono, ni kwa sababu tumeathirika kwa kila kitu. Vile mnavyoona, sio furaha kwetu jambo hili kutendeka, lakini baadhi ya yale yanaweza tokea kwako ama kwa mwingine. Kwa hivyo naomba sana wahisani wa kila aina waweze kutushika mkono ili tuweze kurudisha hali yetu ya kawaida.